Na Rais William Ruto yuko mjini Juba nchini Sudan Kusini kwa mazungumzo na Rais Salva Kiir kuhusu mpango wa amani wa Tumaini kwa lengo la kufanikisha mpito wa kisiasa nchini humo. Hii inafuatia ziara ya Rais Kiir hapa nchini mwezi Agosti mwaka huu kuhudhuria uzinduzi wa mwaniaji wa Kenya wa wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
Ndege aliyosafiria Rais William Ruto ilitoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Juba leo mida ya dhuhuri, kabla ya kuelekea hadi Ikulu ambapo alilakiwa na mwenyeji wake Salva Kiir. Na kama ilivyo desturi, Rais Ruto alikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake. Viongozi hao wawili walikutana kwa mazungumzo kuhusu mpango wa amani wa Tumaini uliopendekezwa na Rais Kiir na kisha kuungwa mkono na Kenya na washirika wa maendeleo, lengo likiwa kubuni kundi jumuishi la kufanikisha mpito wa amani kupitia maridhiano baina ya makundi pinzani ya kisiasa na kumaliza mzozo wa kisiasa ambao umekuwa ukisakama nchi hiyo kwa miaka mingi. Kulingana na Ikulu, mpango huo umepiga hatua kufuatia mashauriano ya kina na wadau muhimu kutoka Sudan Kusini katika kipindi cha miezi 6 iliyopita ili kuweka msingi wa amani ya kudumu. Wiki iliyopita, Rais Ruto alikutana na ujumbe wa serikali ya Sudan Kusini na wawakilishi wa vyama vya upinzani jijini Nairobi kutoa ithibati ya utayari wao kutia saini mwafaka wa Tumaini. Kwa muda, Kenya imekuwa mwenyeji wa mazungumzo kati ya serikali ya mpito ya Umoja wa Kitaifa na makundi mengine ili kuendeleza makubaliano kuhusu mpango wa amani wa Sudan Kusini. Viongozi hao wawili pia wanatarajiwa kujadili masuala yanayofungamana na Umoja wa Afrika na miradi muhimu ya miundo mbinu kama vile mradi wa ushoroba wa Lapsset. Giverson Maina, Darubini.